Jomba Junior Cultural Group wanakuletea pongezi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya miaka 4 ya awamu ya 8.
Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tunaendelea na majukumu yetu ya kawaida, ambapo leo hii tumebahatika kuambatana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba anahudumia ama anatekeleza majukumu yake. Na leo hii tupo katika soko la Mwanakwerekwe ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanya ziara katika maeneo haya ya soko la Mwanakwerekwe, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi ndio lilikuwa na jukumu la ujenzi wa mradi huu wa soko la Mwanakwerekwe, na leo hii wananchi zaidi ya 5,000 wanajivunia katika soko hili kwa kufanya biashara mbalimbali. Lakini tukirudi katika ziara hii ya Mheshimiwa Rais, amebahatika kuzungumza na kujionea mambo mbalimbali, lakini wananchi wamepata fursa ya kuzungumza moja kwa moja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na kubahatika kueleza changamoto yao na ni namna gani wanaweza kufanya biashara katika maeneo haya ya soko la Mwanakwerekwe. Hebu tuende tukawasikilize miongoni mwa wananchi ambao wao wanafanya biashara katika maeneo haya ya soko la Mwanakwerekwe na kuona ni kwa namna gani basi wanaweza kukidhi yale mahitaji yao, lakini ni changamoto zipi wanakabiliana nazo katika maeneo haya ya soko hili la Mwanakwerekwe.
Mtwike. Hapa tunauza shilingi 500, 2000, 3000, 1500 kwa dole. 4000, 1500, 3000, 2500. Hapa 3500, 3000, 1000 kwa chana. Joto linatutesa. Joto tu linatutesa ndani. Naam.
Basi waambie wafanye maarifa ya mapema.
Tutashukuru sana.
1300 bei ya jumla. Hizi zinatoka Lindi. Lindi zipo, lakini hizi hapo.
1000 na hapa za 900.
Haya, asante.
3,000 na 5,000 na 10,000. Majimbi 3,000 haya hapa. Majimbi 5,000 haya hapa. Nimeweka bei kabisa, mtu akiona anunue, asinihangaishe kula kuja huku. Niweka kama mchele. Hapa
kidogo mwezi wa Ramadhani.
Itashuka kidogo, mengi sana. Hivi sasa hivi bado hajakuwa mengi. Kwa hiyo mwalimu, karibu. Asante.
Huyu mwatiko kipande 3,000, hapa 5,000, na huku jodari kipande 3,000. Haya, inshallah.
Dr. Mwinyi sasa ni mwaka wa 4, anafanya mambo mengi kwenye awamu ya 8. Wanunaona wanune haki yake ya ngurume.
Dr. Mwinyi sasa ni mwaka wa 4, anafanya mengi mno kwenye awamu ya 8. Wanunaona wanune haki yake ya ngurume.
Dr. Mwinyi ambayo anayafanya Zanzibari wananchi twayaona, Unguja na Pemba kazibadilisha sana.
Dr. Mwinyi sasa ni mwaka wa 4, anafanya mengi mno kwenye awamu ya 8. Wanunaona wanune haki
Tumeweza kuwasikia wafanyabiashara mbalimbali wakieleza changamoto zao lakini na mafanikio yao katika ufanyaji wa biashara Katika soko hili la Mwanakwerekwe. Tukumbuke kwamba soko la Mwanakwerekwe ni miongoni mwa masoko makubwa katika visiwa vya Zanzibar, ambapo ni karibuni tu Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU chini ya afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Afande Kanal Makame Abdallah Daima alilikabidhi soko hili na kuweza kuzinduliwa rasmi, na takriban wafanyabiashara 5,000 wamepata fursa ya kufanya biashara katika maeneo haya. Lakini je, kwa upande wa mkuu wa mkoa naye ana lipi la kuzungumza ili amkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, na yeye alipata fursa ya kuzungumza machache.
Wote ndani. Na hayo ndiyo maelekezo ya serikali Mheshimiwa, kama yanavyotoka siku zote. Tulikuwa tunakujulisha tu kwamba hilo nalo linaendelea kwa kipindi chote hichi ili kuona mji wetu uko vizuri. Mheshimiwa, wananchi hawa wanakupenda, wanakuombea kwa Mwenyezi Mungu siku zote, kuona akupe nguvu, afya na siha kuwaletea mema. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, nimkaribishe Mheshimiwa Waziri.
Wananchi wenzetu. Mheshimiwa Rais, ziara hii ni ya kwako, lakini nichukue nafasi hii pia kukushukuru sana kwa niaba ya wananchi wenzetu wote hapa kwa namna ambavyo unaendelea kuonesha upendo kwetu sote, kuhakikisha kila mmoja anafanya biashara katika mazingira yanayopendeza. Tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutaendelea kulisimamia hilo ili wananchi hawa si tu wapate maeneo mazuri, lakini pia wafanye katika mazingira ambayo hatakuwa na bugdha wala kero ya aina yoyote.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed akitueleza machache juu ya utekelezaji wa maagizo lakini ufanyaji kazi wa soko hili la Mwanakwerekwe. Lakini je, kwa upande wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye anazungumziaje suala la ufanyaji wa biashara au suala la biashara katika soko hili la Mwanakwerekwe, akijua kwamba tayari changamoto ameweza kusikia kutoka kwa wananchi mbalimbali waliopata fursa ya kufanya biashara katika maeneo haya.
Kwa kupata fursa hii ya kuja kutembelea katika masoko yetu, na madhumuni ya safari yangu hii ni mambo matatu. La kwanza, nimetaka kuja kujionea mimi mwenyewe toka tumefungua masoko haya na wafanyabiashara kuingia ndani, sijawahi kufika. Nikasema nije nione wamepangwaje, biashara zinakwendaje na huduma kwa ujumla zinakwendaje. Kwa hivyo nimefurahi kuona kwamba watu wamepangwa vizuri, wanafanya biashara zao vizuri, japo bado upo uhaba wa nafasi ya kufanyia biashara. Na hili ufumbuzi wake ni masoko mengine. Kwa hivyo inshallah serikali itaendelea kujenga masoko ili kila mmoja apate nafasi nzuri ya kufanya biashara. La pili ni kwa sababu tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimetaka kuja kujionea hali ya bidhaa, hali ya bei za bidhaa. Nafurahi kuona kwamba bidhaa ziko kwa wingi, na inshallah Mwenyezi Mungu asaidie kwamba hata tutakapoingia kwenye Ramadhani basi bei zisipandishwe. Ndugu zangu, hili ni ombi maalumu kwenu. Hakuna sababu ya kupandisha bei kwa sababu tu ati Ramadhani imeingia. Iwe kinyume chake. Mwezi wa Ramadhani tuhurumiane, bei zisipandishwe bila ya sababu. La tatu, nimetaka kuja kuangalia hali ya usafi na hali ya watu wanavyofanya biashara. Manake ninazo taarifa kwamba bado watu wanataka kufanya biashara nje, barabarani, huku ambako sio rasmi. Hilo tuliepuke. Tumejenga masoko haya, kila mtu afanye biashara katika maeneo rasmi. Kwa hivyo kwa wale ambao wamekosa nafasi, tutaweza kuwashikiza kwa kutengeneza nafasi ambazo maeneo yamebaki. Lakini kama nilivyosema, yapo masoko mengine yanajengwa. Hapa Mombasa kuna soko kubwa linajengwa sasa hivi. Tutaendelea kujenga kibanda maiti, tutaendelea kujenga masoko kadhaa ili kuhakikisha kila mtu anapata nafasi nzuri. Tuepukane na watu kufanya biashara barabarani kwenye maeneo sio rasmi. Ndugu zangu, zipo changamoto nimezisikia zimesemwa humu ndani. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Wapo waliosema habari ya mafeni humu ndani kwamba kuna joto sana. Wapo waliosema ile kodi wanaotozwa bado iko juu. Yote hayo tunayapokea.
Kwa lengo la kurekebisha ili tufanye biashara katika mazingira mazuri, lakini na hali ya kipato ipatikane nzuri. Lakini kama mnavyoona nyinyi wenyewe, tukiwa tuna masoko kama haya, basi hata wateja wanajua tunaenda sehemu moja tunapata bidhaa zote sehemu moja. Hivi ndo tunavyotaka, badala ya watu kuhangaika kila pahali kufanya biashara nje ya mfumo rasmi. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba nimeridhika na upatikanaji wa bidhaa katika masoko yetu. Ramadhani inakuja. Ndani ya Ramadhani sina shaka mahitaji yatakuwa makubwa zaidi, mengi zaidi. Tujitahidi kutopandisha bei. Hili narejea kwa sababu lina umuhimu wa pekee. Tujitahidi kutopandisha bei bila sababu. Isiwe Ramadhani ndio sababu ya kupanda bei. Ndugu zangu, tukifanya hivyo hata Mwenyezi Mungu atatuongezea baraka ili biashara zetu ziende vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana na napenda nikutieni moyo kwamba zile changamoto zote ambazo zipo tutaendelea kuzifanyia kazi ili mfanye kazi katika mazingira mazuri zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwanasihi wananchi mbalimbali waliopata fursa ya kufanya biashara katika maeneo haya, ikiwa ni pamoja na kuwashukuru wafanyabiashara kwa kupata fursa hiyo ya kufanya biashara, lakini na kuwaomba kuto kupandisha bei hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si hivyo tu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwataka wafanyabiashara ambao bado hawajapata fursa ya kupata maeneo ya kufanya biashara kuendelea kuwa wavumilivu, huku serikali ikiwa mbioni katika kuimarisha masoko katika maeneo mbalimbali. Lakini tumeweza kuona Mheshimiwa Rais akiwaunga mkono baadhi ya wafanyabiashara kwa kununua bidhaa mbalimbali katika soko hili la Mwanakwerekwe. Endelea kutufuatilia na tutakujuza habari mbalimbali kupitia channel yetu ya JKU Habari. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.
Kwa habari za kiuchumi, kijamii, utamaduni, sanaa na michezo, fuatilia JKU Habari Zanzibar.